Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Na nimeona kazi yenu mzuri na bidhaa zinazozalishwa. Sasa hatua inayokwenda ni ile niliyoiagiza hapa. Bidhaa hiyo lazima ibandikwe karatasi inayoonyesha kwamba hii imetengenezwa Tanzania. Nimeona bidhaa nyingine waweka na bendera vizuri, wewe weka tuna bendera hiyo, lakini bado sisitiza na Tanzania ili wahusishe Tanzania na bendera, wajue kama bendera ile ya Tanzania. Bendera ziko nyingi zinafanana fanana kwa rangi. Na sasa SIDO, wengine muige kutoka SIDO wanavyofanya kuelimisha wananchi. Hayo ndio malengo yetu. Nikiwa namalizia, naomba kutoa maelekezo mahususi ambayo serikali yetu ya awamu ya tano ingependa zingatiwe. Na uzingatiaji huu ni zile hatua mbalimbali zinazochukuliwa na mifuko na taasisi mbalimbali zinazowezesha wananchi. La kwanza, wananchi watakaofanikiwa kupata mikopo au kushiriki katika programu za uwezeshaji, muwe waaminifu katika mikopo yenu na kutumia vizuri fedha mlizokopa na kutumia vizuri ujuzi wa kutengeneza bidhaa hiyo ili bidhaa hiyo iweze kuwa na thamani. Watakaofanikiwa kupata mikopo waitumie vizuri na kurejesha kwa wakati ili waweze kukopa tena na pia kutoa fursa kwa wengine kuweza kukopeshwa. Ya pili, wananchi wote na hasa wajasiriamali ninawaasa kuondokana na dhana potofu kwamba mikopo inayotolewa au kudhaminiwa na serikali haipaswi kurejeshwa. Elimu hiyo kabla ya kupewa mikopo, elimu hiyo baada ya kupewa mikopo, lakini pia hata baada ya kurejesha kwa kupata mrejesho wa biashara walioifanya. Lengo letu ni kuwaandaa watu wetu wanaokopeshwa kwa ajili ya kufanya biashara kitaalamu na kupata tija na sio kufuata mazoea kama ilivyokuwa awali. Mtu anakopa, akishatoka kwenye mkopo hela yuko mfukoni, kabla hujaenda kuanza biashara anaweza kujichana kwanza kituo cha mabasi hapo. Yaani umechukua hela ya mkopo, kabla hujafika nyumbani kuanza biashara unaanza kutembelea kituo cha mabasi hapo, unaanza kujichana, utakuwa umeshapoteza mtaji. Kwa hiyo swala la elimu ni muhimu sana. Lakini nne, naiagiza mifuko yote na programu zote za uwezeshaji kwa wananchi ifanye tathmini ya shughuli na huduma zake kama kweli mnapata mafanikio, ili mjue pia na changamoto zinazowakabili wateja wenu, lakini pia mjue maeneo yote yanayohitaji uboreshaji kwa lengo la huduma hiyo, mikopo hiyo iweze kuleta manufaa kwa mkopaji. Serikali inataka mikopo hiyo ikitolewa iende ikafanya kazi yake, lakini kubwa zaidi, mifuko yote na programu zote hakikisheni marejesho yake na riba, muwe na riba nafuu ndogo za chini ambazo wananchi hawa wakikopa waweze kurejesha, badala ya kuwa na riba kubwa kubwa ambazo wanashindwa baadaye kurejesha.
Kwa majina naitwa George Elias Nyamrunda, afisa mwandamizi kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Leo hii tuko hapa kushiriki katika maonyesho ya 4 ya mfuko wa uwezeshaji, kwa maana kwamba tumekuja na bidhaa kutoka Benki ya Kilimo, bidhaa inayoitwa mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo wadogo. Benki ya Kilimo imeanzisha mfuko huu kwa ajili ya kuhamasisha taasisi na mabenki mengine yaweze kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo. Tumeingia ushirika na mabenki takriban 10, tunayapa dhamana na yao yanatoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo, wakulima wa kati na wakulima wakubwa. Lengo hasa ni kuhamasisha mabenki mengine yaweze kuona umuhimu wa kusaidia sekta ya kilimo. Kwa hiyo mabenki yanawakopesha wakulima wadogo na sisi Benki ya Kilimo tunatoa dhamana ya kuweza kuwafikia wakulima hawa. Kumekuwa na dhana kwamba wakulima wengi hawakopesheki, wakulima hawana dhamana. Kupitia mfuko huu Benki ya Kilimo imekuja na dhamana ambayo inawasaidia wakulima hawa wadogo ambao walikuwa wakopesheki sasa waanze kukopesheka na mabenki mengine ya kibiashara, mabenki ya kijamii na taasisi nyingine za kifedha. Mpaka sasa hivi mfuko huu una miaka miwili tokea umeanzishwa na umeweza kufikia wakulima zaidi ya 8,000 nchi nzima na umeweza kudhamini mikopo ya jumla shilingi bilioni 69.4 kwa kipindi cha miaka miwili. Kupitia maonyesho haya tunatoa wito kwa wananchi wote wa kanda ya kaskazini, mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro waweze kutembelea banda la Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa ajili ya kupata fursa zaidi ya kujikwamua kiuchumi, lakini pia katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kupitia maonyesho haya, lengo kuu sasa tunatoa elimu kwa wakulima waweze kujua fursa ambazo zinapatikana Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lakini pia waweze kujua ni namna gani wanaweza wakapata mikopo ya riba nafuu kupitia Benki ya Kilimo, lakini kupitia benki washiriki wetu.
Naitwa John Mdenye, ni manager wa shirika la bima la taifa mkoa wa Arusha na Manyara. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali. Wajasiriamali mnaowaona hapa uwanjani wote wanachukua mikopo. Sasa mikopo ile lazima ikatiwe bima kwa sababu kuna majanga ya mikopo ambayo majanga yenyewe ya mikopo ni kushindwa kulipa. Kushindwa kulipa mkopo mzee ni janga. Sasa inategemea umeshindwa kulipa kwa sababu gani. Unaweza kushindwa kulipa kwa sababu ya kifo, ukashindwa kulipa kwa sababu ulipata ajali, kwa hiyo ukaumia, ukashindwa kuendelea na kazi zako za ujasiriamali kama kawaida, ukaugua kichaa kwa mfano. Mambo kama hayo yote yanakutoa kwenye line ya kufanya kazi zako za ujasiriamali na unashindwa kulipa ule mkopo. Sasa bima tumekuja kuchukua hiyo risk sisi. Tuna cover mkopo, tunakupa ukipata janga la aina hiyo basi sisi tunalipa ule mkopo wako kule ulikochukua, kama ni benki, kama ni SACCOS, kama ni vikundi vya ukopeshaji tunachukua kule. Lakini pia tuna bima zingine tumekuja nazo hapa mpya. Kuna bima kwa mfano ya mazao, bima ya mazao kwa wakulima. Hiyo kuna majanga ya drought, tunasema ukame. Yako majanga ya mvua kuzidi uwezo zikaharibu mazao, huko upepo mkali, yako mafuriko na kadhalika na majanga mengine. Hivyo vitu vyote vinakuwa covered ndani ya bima, katika maana ya bima ya mazao. Kwa hiyo wakulima hawa sasa hivi watapata nafasi nzuri ya kuendelea na kilimo chao vizuri, kwa sababu wana uhakika yakitokea yale majanga ambayo yako nje ya uwezo wao watafidiwa na bima. Kwa hiyo watakuwa wanalima vizuri kwa amani bila kupata usumbufu mwingine.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.